Katika ukanda wetu wa pwani huu, ukanda ambao umezungukwa na Waislamu, lakini hata tukizungumza Dar es Salaam, historia tu peke yake Dar es Salaam ni ya Waislamu, inajielezea. Maeneo mengi yalikuwa ni ya Waislamu, lakini tumeyapoteza kulingana na Uislamu tunavyoishi na hatuna umoja. Dar es Salaam ilikuwa ni yetu Waislamu, lakini maeneo mengi tumeyapoteza. Lakini hatutaki kuzungumza sana katika historia. Wanahistoria wanalijua hilo kwamba kuna sehemu nyingi Dar es Salaam zilikuwa za Waislamu na tumezipoteza. Na pia hata ukienda katika mikoa ya pwani huku, kwa maana tukizungumza, tumeenda katika wilaya ya Kibiti, tumeenda katika mkoa wa Mtwara, Newala kule Tandahimba, pia tumezunguka Mkuranga yenyewe, lakini tumekutana na Waislamu ni wengi. Unafika sehemu Waislamu ni wengi sana, asilimia 99 au 90 ni Waislamu, lakini Waislamu ambao wengi hawajitambui, kwa maana unakuta watoto hawasomi madrasa, watoto wadogo hawafundishi kujistiri, kwa maana kuvaa majuba, kuvaa mavazi ya Kiislamu ambayo Uislamu pia umefundisha. Lakini Sheikh Baraka, nafikiri wewe ni mzaliwa ama mwenyeji wa Kigoma katika ukanda huu, tuseme mikoa ya bara. Sasa Sheikh Baraka, katika utembeaji wako, tofauti ya kati ya mkoa wa Pwani na yani ukanda wa Pwani na bara, tofauti labda nikuulize tofauti yake nini, labda unaweza kuelezea. Na katika mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao unafahamika sana na watu wengi, lakini kulingana na vipaji vingi vinatoka Kigoma, tuseme tukizungumza labda katika wasanii hawa wa kilimwengu ambao wanafanya mambo ya kilimwengu, wengi wametoka Kigoma. Ukizungumza wacheza mpira wengi, akina Juma Kaseja, akina nani, wote wametoka Kigoma. Lakini watu wengi sana ukizungumza katika kuzungumzia mkoa wa Kigoma wanafahamu kwamba kabila kubwa la watu wa Kigoma ni Waha. Hata mimi ukiniuliza, mimi ni mwenyeji wa Pwani, lakini ukiniuliza katika mkoa wa Kigoma kabila gani ambalo nalifahamu, mimi nakuambia kabila kubwa ambalo nalifahamu ni Waha. Sina uhakika na hilo Sheikh Baraka, au muono wangu unavyoona Waha ni wengi, ni watu ambao wa upande wa pili, yani kwa maana sio Waislamu, ni Wakristo. Labda wewe unaweza kutufahamisha au kuwajulisha wapenzi watazamaji ambao wanatutazama muda huu kupitia channel yetu ya Sheikh Ramadhan Baraka Online TV, labda uwafahamishe historia ya Kigoma kwa ufupi, japo kuwa umri wako, lakini nafikiri umekaa na wazee unajua na umezaliwa Kigoma, labda uwafahamishe umezaliwa wilaya gani na kabila ambazo kubwa Kigoma na mgawanyiko wa makabila, labda wafahamishe ambao wasiofahamu, maana watu wengi wanajua ukizungumza ukisema Muha Kigoma, yaani ukisema toka Kigoma wewe Muha nini? Yaani kwa maana washajua Waha ndio wenye Kigoma yao. Labda wafahamishe Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zanguni, kweli kwa jina naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka. Naam, na asili ya Kigoma ila Ujiji. Naam, lakini mimi kwa kweli inshallah alhamdulillah nimezaliwa Dar es Salaam, lakini asili yangu ni Kigoma, ndio nimekulia kule na nimesoma shule ya msingi Ujiji. Naam, kweli katika kazi ya kidawa tumetembea mikoa ya pwani mbalimbali, Zanzibar, naam, na bara pia. Naam, na wengi wanajua asili ya pwani ni Uislamu. Dar es Salaam tumeenda mkoa wa Mtwara kule, tumeona wilaya mbalimbali, Waislamu ni wengi. Lakini changamoto ya Uislamu wa mkoa wa Pwani kuna ule uzoea, watu wamezoea, yani ule Uislamu wa kurithi kwa mababu na mabibi, na ni asilimia 99 au 100, manake wengi ni Waislamu, ila asilimia ya 70 ni Waislamu jina, ya labda 30 ndio Waislamu wenyewe kabisa yani. Na maulama wapo wengi katika bara, katika pwani maana yake. Lakini na bara pia vile vitu tulienda Sheikh, na nadhani tulikuwepo wote, tumeenda Dodoma mashallah, tuenda kama siku Tabora, Singida, tumeona Waislamu wapo bara, lakini nitegemea na mazingira sasa. Asilimia ya Waislamu wengi ni pwani. Hata elimu ya dini ya Kiislamu imeanzia ni huku pwani, Zanzibar, Dar es Salaam, Kilwa, wapi kadha, hadi Mombasa huku tuenda Kenya, kwa hivyo.
Naam, kwa sababu hata Kenya tumeenda Kenya kuna bara na pwani Kenya. Nairobi ni bara. Mombasa huku ni Mombasa, Lamu, Malindi huku kote ni pwani.
Pwani.
Naam. Hiyo inajulikana, lakini na asili historia wanaelezea na maana asili ya Kenya, Tanzania ukielezea ukichunguza sana kama inafanana fanana fulani. Naam. Sasa kweli mimi kwetu ni Ujiji. Yaani mkoa wa Kigoma, lakini ni Kigoma ni maana yake ni wilaya ya Kigoma vijiji, Kigoma mjini maana yake. Maana nimetoka muda mrefu sana na karibia miaka kama 20 na kitu. Nipo Dar es Salaam, nilipomaliza darasa la 7 tu mwaka 2003 2004 nikaja Dar es Salaam kwa sababu ndio nyumbani, ndio asili ya huko, sababu baba yangu mimi aliishi kitambo sana Dar es Salaam. Baada ya masomo yake nini akahamia Dar es Salaam, ndio akamwoa mama yangu akamleta Dar es Salaam huku, kwa hiyo mimi nikazaliwa huku. Kwa hiyo kule tunaenda kukulia, kule mimi nilikulia tu, ndio maana najua story sana ya Kigoma, hususan sana ni Ujiji. Nikielezea Uislamu Kigoma upo. Naam, lakini kama Sheikh wangu alivyosema ya kwamba Kigoma ni mkoa ambao kabila ambalo linatambulika sana ni kabila la Waha. Lakini Waha hawapo Kigoma mjini. Waha wapo Kigoma vijijini. Wako Kigoma vijijini kama Kasulu, Mayange, Mwakizega panaitwa Mahembe, sehemu moja panaitwa mfano yani si niseme yani kusema ni sasa Kidawe, Mkuti. Naam, ila Kigoma mjini kabisa pale Ujiji ambao ni asili ile Ujiji, kuna kabila inaitwa Wagoma. Ukielezea Wagoma ndio historia, ndio wenye Ujiji yao Wagoma. Lakini Wagoma ni kabila ambalo lilitokana na kabila Kimanyema.
Naam.
Ukielezea Wamanyema, Wamanyema ni kabila ambalo linatokana na kabila karibia 16 na zaidi. Katika Wamanyema kuna Wagoma, kuna Waluba, kuna Waorohoro, kuna Wanyakaramba, kuna Watabwa, kuna tukisema kuna Warega, naam, tukisema kuna Wabembe, naam, kuna Watongwe, naam. Kwa hiyo hao wote hilo ni kabila ambalo ndio asili ya Wamanyema. Kwa kisa pale Ujiji pale, mimi kabila langu kabisa ni Mgoma, ndio asili yangu mimi ni Mgoma, na babu yangu anaitwa Mzee Zaidi Baraka, ndio mkongwe pale. Ni katika wale wazee ambao walikuwa ni wakongwe na ni wazee ambao waliwapokea Waha pale Ujiji. Babu yangu maarufu kwa Waha walimwita jina la Ruziga. Babu yangu mimi alikuwa ni mweusi sana na ndio waasisi. Ukienda pale Ujiji ukiulizia Mzee Zaidi Baraka, hata mtoto mdogo atakupeleka nyumbani. Na mtatu sisi kuna msikiti unaitwa Masjidi wa Goma. Hii ndio asili. Ukielezea asili ya babu yangu mimi, na nakumbuka sisi tulienda Kigoma na kijana wetu Sheikh Ramadhani, ule msikiti alifika pale, tulienda BAKWATA pale katika ofisi ya kata, tukaeleza basi sisi kwetu ni kadhaa. Wakashangaa, wewe msikiti wa Nusu wapo? Msikiti wa Goma. Kwa hiyo asili ya babu yangu mimi ndio waasisi na vikao vyote vya kabila. Nadhani wengi kwenye comment wata comment, kama naongea uongo nadhani wata comment. Wengi ambao wanaishi Kigoma wataelezea. Yaani vikao vya Wagoma, kabila la Wagoma Ujiji linafanyika kwa Mzee Zaidi Baraka ambaye ndio babu yangu mimi, mimi ndo Baraka Ramadhani Zaidi Baraka. Na kwa umaarufu kuna mtoto wake mmoja tu Kasim Zaidi Baraka. Kwa hiyo sisi mtaa wetu sisi ndio kuna msikiti tu Masjidi wa Goma, kuna mtaa mtakuja na mfakuja Kabondo. Lakini kule Kabondo ndio kuna nuru ya mashehe wakubwa kama Sheikh Alfani Kiumbe. Ukielezea katika elimu ya dini ya Kiislamu Tanzania, katika mikoa yote ya Tanzania uweze kuacha sehemu moja panaitwa Ujiji. Kuna Ujiji, Kondoa, huko ni bara, lakini ni elimu imetoka kubwa katika mashehe wakubwa wametokea kule, kina kama kuna Rusaganya ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Alfani Kiumbe na ni mashehe wakubwa hao. Kuna Sheikh Idi Kibura ambao mwanae ndio shehe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Idi Kibura, na kuna shehe mwingine Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Hao ni mashehe wakubwa Na kuna shehe mwingine aitwa Hamisi Ndauga, ni shehe mkubwa sana, ni maarufu sana, ni yupo katika wale ni viongozi katika jopo la maulama kama sikosei Tanzania. Sasa hao wote ni wanafunzi wa mashehe hao. Kwa hiyo elimu Ujiji ipo na mimi ndio kwetu Ujiji. Lakini wengi wanajua kuwa wenye Kigoma yao ni Waha. Hapana. Waha wapo milimani, na maana ya Waha ni wa hapa hapa. Wale wana sifa moja sababu ni magenius. Wale ni wapambanaji. Wale Waha wana sifa ambayo wakifika sehemu wanakaa, ukiweka kambi huwezi kuwaondoa sehemu yoyote. Naam, kwa hiyo asili ya Ujiji ni kabila la Wamanyema ambalo linatokana na kabila la Wagoma. Ndo mama ya mkoa ule wa Kigoma mjini, hapo ni Ujiji, kuna Mwanga hadi Kigoma mjini. Naam.
Naam, wapenzi watazamaji, nafikiri mnaotutazama wenyeji wa Kigoma, nafikiri Sheikh Baraka alivyokuwa anaelezea, nafikiri mlikuwa mnaiona ile Kigoma, yani kwa maana unahisi kama upo Kigoma vile, au sio Sheikh?
Naam, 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 naam.
Naam Sheikh, kabla hatujamaliza interview yetu, wewe ni baba mzazi wa Sheikh Ramadhani Baraka ambaye ni kijana wetu ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda ujue kuna kitu kimoja, watu wengi wanatamani sana wangepata mtoto kama huyu ambaye wewe unaye. Watu wengi sana wanatamani, mwingine anatamani kabisa, da, kwa nini mtoto wangu na mimi asiwe vile? Na katika hivyo hivyo katika watu ambao wanatamani, kuna wengine wanatamani labda awe na mtoto huyu alafu amtumie vibaya. Yani kwa maana kuna watu wana mtoto kama huyu lakini wanawatumia vibaya, na pia watoto kama hawa sasa hivi ni wachache sana, na kuna wengine wanatamani wawe na mtoto huyu wamtumie kama unavyomtumia wewe katika jambo la kheri na sio kutapelia watu, si ndio hivyo Sheikh?
Naam.
Kwa hiyo kila mtu anatamani awe na mtoto huyu, lakini kila mtu anatamani kivyake. Mwingine anatamani afanyie mabaya kupitia mtoto wake, yani kwa maana kutapelia watu, na mwingine anatamani apate mtoto kama huyu afanyie kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah mwenyewe kumleta kijana kama huyu ana hikma zake, ana busara zake, anaamua Allah ujumbe wake ufike kupitia mtoto mdogo, kwa sababu watu wazima wengi ambao na elimu zao wameshindwa kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wote, lakini baadhi wana elimu, lakini elimu zao ambazo Allah amewapa pia wanazitumia vibaya. Sasa Sheikh Baraka, watu unajua katika vizazi hivi ama katika historia za familia ama vizazi, ama ukizungumza hata manabii hata maswahaba, unakuta chimbuko la familia zao zina historia tuseme.
Naam. Naam.
Yani chimbuko la familia zao lina historia.
Naam.
Yani kwa maana labda upatikanaji wa huyu kijana wetu Sheikh Ramadhani Baraka, ama mimi babangu mkwe nataka nimpe mtoto wangu inshallah.
Naam. Naam.
Chimbuko lake labda lilipatikana vipi? Yani kwa maana sio kwa maana labda ukuaji wake, yani kwa maana labda watu watazamaji wetu wanataka wafahamu. Kuna wengine labda inawezekana unakuta labda kwa albino, labda babu ya nitoe mfano, labda marehemu babu yangu mimi alikuwa labda na mdogo wake ana mtoto ambaye alikuwa albino.
Naam.
Zile chembe chembe zitaenda, baadaye atakuja atapatikana albino kwa mtu mwingine.
Naam.
Kwenye sekondari kule kuna mada nafikiri nimeisahau inazungumzia hiyo habari hizo za kusema hizi historia hizi zitabakia, yani kwa maana inaweza kapita hata miaka 11 lakini akaja akatokea albino mwingine, kumbe katika ukoo wenu kuna mtu alikuwa albino. Labda na huu niulize, labda katika historia kuwahoji wazazi wako wa mababu zako, labda hujapata chochote, au labda yani hujapata chochote labda mpaka na wewe kupata mtoto, labda alikuwepo mtoto kama Sheikh Ramadhani au vipi? Yani labda Waislamu na sio kwa Waislamu wanakutazama, waelezee labda chimbuko asili yenu labda mpaka kupata kijana kama huyu na ambaye sasa hivi anafanya kazi kubwa ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu yangu nadhani umeipa vitu vizuri sana na unanikumbusha mambo mengi sana. Naam, kweli Na kutokana na malezi au na mazazi ambayo kutokana na malezi ya wazazi ambao walitulea sisi. Mfano nikisema inawezekana ikawa ni damu labda kutokana na ukoo na ukoo na ukoo. Na shekhe wangu mmoja hivi huwaga ananiambiaga sometimes, huwaga namkutaga ni imamu msikiti pale Mbezi, anasemaga mfano ukipenda sana kufanya mambo ya khairati au sadaka, kujenga misikiti, kujenga madrasa au kumsaidia mtu yoyote ambaye ni msomi wa dini ya Kiislamu na yeye akaifundisha, huwezi kujua, inawezekana mtoto wako akawa ni alimu ulama au shekhe mkubwa au mjukuu wako au hata katika ukoo wako. Ile kauli mimi nakuwa nakumbuka kwa sababu nikisema mimi na mambo matatu. Cha kwanza, jambo la kwanza, kijana huyu umamani kwake, yani bimaana babu yake mzaa mama yake ni ustazi na ni mwalimu wa madrasa na ni imamu wa msikiti.
Naam.
Ewe sehemu moja panaitwa Kalia, kabila lake ni Mtongwe, ni kabila la Wamanyema ambalo linatokana na Wamanyema ambalo wanaishi sehemu moja panaitwa Kalia, ni Kigoma vijijini.
Ndio.
Huyu ni shekhe na mashallah alhamdulillah, na watoto wengi ambao Allah kawapa elimu wanasoma elimu ya dini ya Kiislamu. Hilo la kwanza. La pili, mimi babu yangu mimi mzaa baba yangu ni mzee ambaye alikuwa akijitolea sana katika mambo ya khairati, kama nilivyosema, ni mzee ambaye ndio muasisi wa msikiti, na tutaweka shekhe katika, tutaweka huo msikiti, tutautafuta, na ni maarufu. Usika Masjidi wa Goma ni maarufu sana, upo city center pale Ujiji, katika ule baba anaitwa Lumumba Road, kusema baba anaitwa Lumumba Road. Kwa hiyo maana ndio muasisi, na sio muasisi tu. Mimi niliongea na shangazi yangu mmoja hivi kuhusu babu yangu ilikuwaje, akasema babu yako alikuwa ni chief katika machifu. Kwa hiyo alikuwa ni maarufu maana yake, na ni maarufu mpaka leo hii, jina lake linajulikana. Na ofisi ambayo ya BAKWATA, ofisi ya kata ya BAKWATA ambayo alitumia, inavyosemekana ni wazee ambao yule katika wazee ambao walitengeneza ile nyumba ndio wazee wa kwanza kujenga nyumba ya gorofa ya udongo Ujiji. Sasa hivi ni ofisi ya BAKWATA ya Kiislamu maana yake. Sasa yawezekana kwa zile sadaka ambazo alizitoa mzee, kwa sababu alikuwa na pesa, alikuwa ni wanajua watanicomment watu, alikuwa ni genius yule mzee, na alikuwa na pesa, na mzee alikuwa analea sana watu, hususan kabila la Waha. Yule mzee aliwalea sana, akampa jina la Ruzga. Maana Ruzga alikuwa ni mzee mweusi sana, alikuwa na maboti mavipe, kwa alikuwa ni tajiri maana yake. Katika wazee alikuwa na nyumba mijengo pale Ujiji. Naongea vitu vya ukweli, sorry, sio vya kutengeneza. Mimi sitengenezi vitu, ni vitu ambavyo real.
Naam.
Vitu ambavyo ni real na vipo na nyumbani panajulikana. Na kuna mzee wangu mimi alijenga nyumba, alibadilisha nyumba kwa nyumba ya kizamani, nyumba za kizamani zile kama za miti miti zile ambazo nyumba nzuri za bati, lakini mzee wangu alifariki, aitwa mzee Kasim Zaidi, alivunja akajenga nyumba ya kisasa kiko muundo ule ule, nyumba ya familia ipo pale mtaa wa Mtakuja Street. Kuna Mfakuja na Mtakuja, mtaa Mfakuja ndio kama Mtakuja, kuna mmoja ambaye ndio kona mtoto Ngariba, usia mwadhiri katika wadhiri wa kwanza mambo ya Biblia, kuna Ngariba na Kawemba. Sasa Kawemba ndio tupo naye jirani kwa mtaa, kuna Mtakuja na Mfakuja. Kwa hiyo ni mtaa wa maulama wakubwa. Bondeni kabisa Kabondo kuna msikiti wa Sheikh Alfani Kiumbe na mwenzake Sheikh kama Sheikh Midi Mkunda. Kwa hiyo na maana na wanazuoni wakubwa, kuna wanazuoni wakubwa wamesomea pale. Kuna Sabasi hawa, au Minakasha, hao wote wamesomea pale. Ukija Sheikh Yusuf Diwani wamesomea pale. Kwa hiyo masheikh wakubwa wametokea pale, ndio maeneo yetu sisi. Sio kwa hiyo na maana tukielezea kuhusu asili, yawezekana kwa zile karama za wazee wetu na juhudi kubwa walizozifanya ndio ni sababu ya Allah kutuletea neema ya mtoto kama huyu. Hicho ni cha kwanza na cha pili. Cha tatu, unajua asilimia wengi wanapopata neema kama hii, maana mimi nilikuwa napenda sana kupewa sana wazee na nafanya kazi. Kuna wengine wanataka kufanya biashara, wengine kando ikawa ni mtihani. Ikawa ni mtihani tena mkubwa sana. Mfano hii kuna baadhi ya mataasisi, asilimia mataasisi mengi yanaingizwa katika njia ya dini, lakini kuna wengine wapigaji tu wengi.
Leo hii kuna watu wanajua kijana ana nyumba, ana kila kitu, ila ni aibu hata kuongelea mambo ya dini, naogopa sana. Lakini kuna baadhi ya watu yani wapo kimaslahi zaidi. Naam, wapo kimaslahi zaidi, na tuombee dua Allah wahifadhi, kwa sababu kuna watu ni waongo sana na wanafungua mataasisi katika njia ya dini ya Kiislamu, lakini wengi ni wapigaji. Allah wahifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu wapenzi wa watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Ramadhan Baraka TV, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kusubscribe channel yetu, na unaweza ukatajia namba za kwako ili ambao wanakuhitaji wakakutafuta kupitia namba hizo inshallah.
Naam, mashallah. Naam, ukitaka kunitaji mimi namba yangu ya Voda ni 0758 027 303. Hiyo ya Voda. Narudia tena 0758 027 303. Hiyo ni ya Voda. Na kuna namba yangu nyingine ya Tigo ni 0658 290 477, yani 0658 290, mwisho kabisa tunamalizia na 477. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Namba ni 0658 0658 290 477, 0658 290 477. Labda Sheikh Ramadhani unalokuambia wapenzi watazamaji wanatuangalia.
Alhamdulillah, mimi insha Allah biidhnillahi alkarim nawashukuru kwa wale ambao waliotusikiliza mpaka mwisho kwa haya maongezi yetu tuliyoongea biidhnillah, na Allah tawalipa. Allah awaongezee kheri, Allah awape umri mrefu wenye mafanikio, Allah awape riziki za halali, Allah awape kwa wale wenye kutaka waume wema, basi Allah awape waume wema.
Amin. Amin.
Kwa wale ambao wenye kutaka wake wema, basi insha Allah Allah atawapa wake wema. Kwa wale ambao wenye kutaka watoto wema, basi insha Allah Allah atawapa watoto wema biidhnillahi alkarim. Wa billahi tawfiq wa adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.